Huu ni msimu wa watu kufurahia na kujumuika pamoja katika mwaka. Hiki ndio kipindi ambacho watu wengi hujumuika na kufurahi pamoja. Sasa leo kupitia Rick Media tunakuletea mambo ya kuzingatia katika kipindi hiki cha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Mimi naitwa Sarafina Jerry na twende tukaangalie mambo hayo ambayo leo nimekuandalia. Haina ubishi kwamba sikukuu na mapumziko ya mwisho wa mwaka ambayo huambatana na sikukuu ya Christmas ambayo hufanyika Disemba 25 na mwaka mpya ambao tunasherehekea Januari mosi ndio huwa na shamra shamra nyingi zaidi duniani. Ni kipindi ambacho familia, ndugu, jamaa na marafiki hukutana kwa pamoja na kufurahia kuumaliza mwaka na kuukaribisha mwaka mpya unaofuatia. Mbali na hilo, kutokana na shughuli za mwaka mzima katika kutafuta kipato ili kurahisisha maisha, hiki ni kipindi ambacho watu hupumzisha mwili na akili kwa kufurahia matunda walioyachuma kwenye kipindi cha mwaka mzima, lakini hata kutafakari namna watakavyokabiliana na mwaka mpya ambao huja na majukumu na matarajio mapya. Katika kipindi hiki cha sikukuu, mambo mengi hutokea ambayo kwa namna moja au nyingine, endapo hutokuwa makini, yatakuacha kwenye hali mbaya na majuto makubwa. Sasa sisi Rick Media tunataka kukukumbusha kufanya mambo yaliyo sahihi msimu huu ili usije kupata majuto ya milele kwa uzembe wa muda mfupi. Fanya mambo yafuatayo ili usije kupata majuto. Moja, tumia muda wa kutosha na familia. Itapendeza sana endapo sikukuu ya Christmas na mapumziko ya mwisho wa mwaka ukatumia kufurahia na familia yako. Ni kipindi ambacho watu wengi sana wanakuwa na likizo makazini, lakini pia kama kuna watoto, watoto pia wamefunga shule kwa maana ya wako likizo pia. Kwa hiyo ndugu hupata fursa ya kutembeleana. Ni jambo la kawaida kuona Watanzania mbalimbali kila kona ya nchi wakifurahia kurudi makwao na wengine wakialikana ili kufurahia kipindi hiki. Kamwe usiipoteze fursa hii ya kujumuika na wale uwapendao, kwani hutokea mara moja tu kwa mwaka. Ni vyema ukaitumia ipasavyo. Nakwambia hutokea mara moja kwa mwaka kwa kuwa si kipindi ambacho wewe unapata mapumziko, wengine wote wanakuwa wamepata mapumziko. Kwa hivyo hiki ni kipindi ambacho kama wewe uko na mapumziko kazini, watoto wako likizo kutoka shuleni, yani unakutana na ndugu mbalimbali, watu wako unaowapenda wengi wanakuwa kwenye mapumziko. Kwa hivyo ni kipindi ambacho unatakiwa utumie na familia kisawa sawa ili tu usije kujutia. Jambo lingine ambalo ni la pili, zingatia kiwango na aina ya vyakula unavyokula. Sote tunajua kipindi hiki kinakuwa na vyakula vingi sana na vya aina mbalimbali. Kukutana na aina nyingi za vyakula na kwa wingi haina maana unatakiwa kula hovyo bila umakini. Ulaji wa vyakula tofauti tofauti bila ya mpangilio na kiwango maalum unaweza kusababisha madhara kwenye mwili wako na kukukosesha raha ya kufurahia sikukuu. Hivyo basi, kama inawezekana, jaribu kuendana na utaratibu wako uliojiwekea wa kula wa kila siku. Usizidishe kwa sababu siku hii au kipindi hiki vyakula vinakuwa ni vingi. Hapana, haina maana kila unapoona kitu kinakufaa wewe. Na unajua utaratibu ambao umejiwekea, unajua tumbo lako lina hendo wingi gani wa chakula. Kwa hivyo kula kwa utaratibu, lakini pia chagua vile ambavyo vinaendana na mwili wako, chagua vile ambavyo vinakufaa kwenye kula. Unaweza ukala kitu kikakusababishia madhara kwenye afya, unaweza ukala kitu ukavimbiwa, hivyo ukajiletea matatizo makubwa kwenye mwili, lakini na maisha ya kawaida, you understand? So chagua kile ambacho unaona kiko sahihi kwa mwili wako, lakini pia kiasi ambacho umeuzoesha mwili wako. Hiki ni kipindi ambacho watu wengi huvimbiwa kwa sababu tu ya kula ovyo na nini. Sasa hiyo haitakiwi. Kupitia Rick Media tunakupa hiyo na ishi nayo katika kipindi hiki. Kula kistaarabu, lakini pia kuwa makini na mlo au chakula chochote ambacho unakiruhusu kiingie mwilini mwako. Hii ni kwa maisha ya kawaida, lakini pia kiafya pia itakusaidia sana. Tembea nayo katika msimu huu. Jambo lingine ambalo ni la tatu sasa ni kuwa makini na kiasi cha pombe. Hii ni kwa wale wanywaji, lakini pia wale ambao wanapenda kidogo kumwagilia moyo.
Kuwa makini na kiasi cha pombe ambacho unakitumia kipindi hiki. Ndiyo ni sikukuu, hauna kazi siku inayofuata au mtondogoo, lakini hii isiwe sababu ya kutokuwa makini na kiwango cha unywaji wako wa pombe ambacho unataka kukitumia kipindi hiki. Hapana, haifai. Natakiwa uwe na kiwango. Unywaji wa pombe kuzidi kiwango unaweza kukusababishia matatizo, mbali tu na uchovu kwenye mwili wako na kushindwa kufurahia matukio muhimu na familia yako, bali pia hata madhara kwako na watu wanaokuzunguka. Jaribu kuwa mvumilivu kwa kipindi hiki kifupi. Nasema kwa kipindi hiki kifupi kwa sababu ni kipindi ambacho watu wengi wanakutana na bia nyingi ambazo hawatoi pesa zao, pengine wanatoa, lakini unakuwa na kampani kubwa ya kunywa. Watch out. Unatakiwa uwe na kiwango. Unajua kabisa mimi mwili wangu nimezoea kunywa hivi. Sasa ukizidisha zaidi ya hapo unajiletea matatizo, you understand? Lakini pia furahia kwa kunywa kiasi na familia pamoja na wapendwa wako. Kwa kuongeza unywaji wa pombe, kwa maana ya kunywa pombe kupitiliza, ni hatari kwa afya yako. Kunywa kistaarabu tu, kwa sababu hivi vitu ni vipo tu. Kupatikana kwake kwa urahisi haina maana wewe pia unatakiwa uvitumie kwa urahisi, na kila kitu kina gharama yake. Leo unaona pombe za bure, lakini kesho utaona gharama ambazo unaingia. Pengine unaweza ukaingia na matatizo ya kisheria, kwa sababu mtu ukinywa pombe unakuwa hujielewi. Obviously utafanya vitu ambavyo viko nje ya sheria. Ikiwa sikukuu haina maana sheria iko sikukuu pia, kwa maana ya sheria iko likizo pia. Hapana, kwa mstaarabu, fanya vitu kistaarabu, na hivi ndio binadamu wa kawaida anavyopaswa kufanya. Lakini pia kama tunavyojua, pombe hairuhusiwi kunywa kwa watu wenye umri wa chini ya miaka 18. Lakini pia wale walio juu ya miaka 18, tafadhali kunywa kistaarabu, sawa eh? Oh yes. Jambo la nne, tumia pesa kwa makini. Narudia tena, tumia pesa kwa makini. Kipindi hiki pia watu wengi hushuhudia wakitumia kiwango kikubwa cha pesa bila ya kutarajia. Ni vyema ukawa umetenga kiwango fulani hivi cha fedha kwa ajili ya kutumika kwenye msimu huu wa sikukuu, kwa maana ya Christmas na mwaka mpya. Kama haukufanikiwa kutenga mapema bajeti yako ya kutumia kipindi hiki, basi hakikisha fedha unayoitumia haiathiri matumizi yako ya baadaye, yani matumizi yako baada ya kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Unaweza kufanya hivyo kwa kubana matumizi, kwani sio lazima kuwa na shamra shamra kubwa kwa kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi cha mwisho wa mwaka na tunafahamu namna maisha yetu ya kila siku yalivyo. Mwaka mpya huja na majukumu kama vile kodi za manyumba, kuna karo za watoto za shule, pango za sehemu za biashara, leseni au vibali vya vyombo vya moto na kadhalika. Kwa hivyo tunajua kuna majukumu baada ya kipindi cha sikukuu. Tunza pesa yako ili usije kuaibika baadaye. Watoto wameshindwa kwenda shule kwa sababu ya ada, sijui umeshindwa kulipia kodi, kama umejenga umeshindwa kufanya hata renovation ya nyumba yako. Kuna sehemu labda umeme unasumbua, unashindwa kurekebisha kwa sababu huna pesa. Tumia kistaarabu pesa yako. Kama ulikuwa haujapanga matumizi yako kabla ya kipindi hiki kufika, bahati mbaya tumefika na kuna pesa zinatakiwa zitumike na haijawa hivyo, basi jaribu kubudget pesa yako ili tu yasije yakawa majuto ya milele kwenye uzembe wa muda mfupi. Sawa sawa, eh? Tano na mwisho nataka nikwambie usijibane sana, furahia. Hiki ndio kipindi ambacho unakutana na watu wengi, nao wakiwa na vibe kama lako, nao wakiwa na furaha kama yako. Kwa hivyo furahia, usijibane sana. Inawezekana mipango haijakaa sawa kwenye msimu huu wa sikukuu, hivyo kujinyima fursa ya kufurahia vilivyo, kumbuka haitakuwa na maana yoyote kwa wewe kujinyima kufurahi kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Na kufurahi haina maana utumie pesa, usije ukasema Sarafina mbona kama unakinzana na pointi iliyopita. Hapana, furaha ni bure, haimaanishi furaha ni kutumia pesa. No, kuna mwimbaji anasema furaha ni kuwa na marafiki, na furaha anasema ni kulewa na marafiki. No, ni kupata mvinyo na marafiki. Pata nao mvinyo, usizidishe kiasi. Usije ukasema, hey, mbona kule ulisema tusilewe sana? Yes, nilisema hivyo na nitaendelea kusema hivyo kwamba tumia kiasi, kwa sababu kuwa na marafiki, kupiga story huku mnapata kumwagilia moyo ni jambo zuri, lakini msipitishe ile kiwango ambapo unaona kabisa mimi hiki kiwango ndo na handle, ukapitiliza eti kwa sababu uko na marafiki. No, furaha ni kuwa na marafiki, furahia as much as you can, lakini usitumie utaratibu ambao haufai. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo nataka nikwambie, kumbuka hiki ni kipindi ambacho hutokea mara moja tu kwa mwaka na hautakiwi kujuta sana kwamba kwa nini haukufanikiwa. No, ni mafanikio kuwa mzima mpaka kufanikiwa kuona msimu wa sikukuu. Wengine hawajafanikiwa, lakini wewe umefanikiwa. Kwa hivyo hiyo ni furaha na ni mafanikio tosha. Furahi, furahi na watu ulionao karibu. Furahi bana, nashukuru nimefika kipindi hiki, nashukuru nimefika Christmas, nashukuru nimeuona mwaka mwingine. Hiyo pia ni mafanikio makubwa sana. So Rick Media tunaamini kwamba kuona mwaka tu ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki. Kwa hivyo endelea kujitafuta, usichoke, lakini pia usije ukasema hapana, mimi sina pesa kama fulani. Hapana. Pesa zipo, ila uhai ndo unao sasa hivi. Pesa zinatafutwa, kikubwa uwe hai, au vipi bana, eh? So this is Rick Media, nimekupa mambo muhimu ya kufanya na ya kuzingatia kipindi hiki cha sikukuu. Naamini utakuwa sawa kabisa kama utafuata mambo hayo. Yapo mengi, lakini hayo machache matano tu mimi nimekupa, yafuate vizuri kwa sababu itakuwa na manufaa makubwa sana kwako. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na watu wengine waone katika msimu huu wa sikukuu, wasipoteze ile nafasi waliokuwa nayo. Lakini pia endelea kuwashtua wana waje kusubscribe kwa sababu hilo ni jambo jema pia. Till next time, God bless you na uwe na wakati mzuri kipindi hiki cha Christmas na mwaka mpya. Bye bye.